Kwanza swala la kumwandalia chai halipo.
He? Chai anaandaa nani?
Wenyewe.
Chai ya mmeo? He?
Wewe utasema tu mume wangu anakula hiki hiki hiki, wanaandaa.
Ha?
Kwa sababu wewe kwenda kule kikikupata kitu umeungua mikono, watoto wa watu kazi hawana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili kuwasaidia, kubali tu, mradi wewe wape maelekezo kwamba chai inatakiwa iwe hivi, ugali unatakiwa uwe hivi, mchana inatakiwa iwe hivi.
Mm. Mm. Hivi. Mhm.
Kwa hiyo hilo nalo halipo, wala hotelo lingekuwepo halipo.
Halipo pia.
Haya, kilichobaki kufua pale ni zile tu nguo zingine ambazo huwezi kumpa dobi afue. Ndio hicho kidogo nikasema, wakaniambia tunaweza tukakufanyia mia, sijalelewa hivyo.
Mm. Sema ni vibaya kabisa.
Na hizi nguo nyingine zitafua mwenyewe, hizi nyingine fueni.
Eh, kwa utamaduni wa Kitanzania jamani, haipo.
Haipo hiyo.
Nataka nifue mwenyewe.
Na sasa hivi maisha ni mepesi sana, hasa teknolojia hii inatusaidia na inatulazimu na sisi BBC, born before computer inabidi tuende nayo spidi.
Mhm. Eh. Mm.
Na natenga muda na hakikisha kwanza nimeshapanga mipango ya nyumbani kwangu. Yaani ile asubuhi nikiamka najua nyumbani kwangu leo asubuhi anakula nini, mchana.
Mm, kama mwanamke sasa hapo.
Na ratiba ya baba, ratiba ya baba ni tofauti. Utakachokula wewe sio atakachokula mume wangu.
Ah, mambo hayo. Ah, ah.
Yule anakula chakula chake maalum.
Mhm, sawa sawa.
Mafuta yake olive.
Ehe.
Sasa na wewe nikupikie olive mwanangu, wewe pambana huko na hali yako.
Inawezekana wapi? Ah, mimi nita
Kwa hiyo hivyo nikiamka asubuhi najua baba leo anakula nini.
Eh, eh. Mm.
Lakini na nikitoka pale sasa nakuja kwenye shughuli za kina mama.
Mm.
Lakini kuna lingine ambalo la msingi sana.
Mhm. La msingi hilo.
Yaani na maswala ya Mungu pia nayo lazima yapate nafasi.
Mhm. Nafasi yake.
Kwa hiyo mara nyingi nikiamka ile asubuhi kanisani, naenda kupata misa yangu, naanza na Bwana.
Mm. Ndio. Mm.
Nikitoka pale ndo naangalia hapa nyumbani pana nini? Kiko hapa tayari. Nikitoka hapo shamba kwanza.
Mm.
Leo mna nini huku? Sijui natatua. Kwa hiyo naweza nikatoka kule hata saa 7 saa 8 kama sina jambo la kunifanya kuja mjini mapema.
Mm. Kuja mjini. Mm.
Kwa hiyo unapanga huo muda kulingana na uhitaji wa eneo lenyewe.
Mm.
Kwa mfano nikiona kwamba leo nyumbani, lakini kuna siku moja ya kushinda nyumbani, sitoki siku nzima.
Siku nzima. Mm.
Kuna siku moja kila Alhamisi nakuwa nyumbani kwa maana ya sala.
Mhm.
Hiyo siku nakuwa nimefunga, na jioni sisi Wakatoliki tuna ibada ya kuabudu Yesu wa Ekaristi.
Unamweka Mungu mbele. Mm.
Kwa hiyo nafunga ile kutwa nzima, niwe nyumbani nimetulia, kwa sababu nikija huko ekaeka nyingi kina mimi na mara amekukaba mara hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nashinda nyumbani, nasali ile asubuhi, alafu nafanya mambo pale kidogo nyumbani, najiandaa sasa kwenda kanisani.
Mm. Asante.
Kwa hiyo nikitoka siku hiyo napo pia nitakuwa nimefanya vitu hivi vitatu tuseme.
Mm.
Nitakuwa nimefanya la nyumbani na la kimungu na mengine ambayo yatakuwa yamenani.
Mm.
Kwa hiyo napanga hivyo kulingana na uhitaji, hicho kitazidi, lakini siku hiyo Alhamisi piga ua, sitoki kwenda mjini.
Mm. Naam, Mm.